Msemaji wetu wa mwisho atakuwa Sheikh Rajab Ibn Abdirrahman Ibn Abdullah, mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Lakini kabla ya hivyo, ulipofanywa utambulisho na mwalimu Fawidh pale, mwalimu Zeni, nikaanza kupokea message. Hata alipokuja ongeza naibu mudiri, nikapata na message nyingine, mbona fulani, mbona fulani. Ni utaratibu tumeupata huu, sijui imekuwaje, lakini una tabu zake kidogo. Sasa message nilizozipata kama ziko 50, maana yake nahitaji tena watu 50 hapa. Niwaombe wale wote ambao sitawataja mimi mridhike, tunawaona, lakini tufanyeje? Hivi sasa ni karibu saa 6. Nitaongeza wachache hizo message hapo. Kila sana sana, njuri mbona fulani, njuri mbona fulani. Mimi niongeze kumtaja hapa Sheikh Juma Bakari, huyu katibu wa Baraza la Ulama mkoa, mko naye hapa. Lakini nimtaje Sheikh Said Sururu Hashim bin Abdul Qadir Al-Musawa, yuko pale, tumeelewana eh? Nimtaje vile vile Sheikh Ahmad bin Sheikh Shaban Muhammad Hariri, yuko hapa. Nimtaje hapa na Said Muhana Ahmad Mahine, tunaye hapa. Lakini Sheikh Hassan ametajwa, Sheikh Hassan Khuzaima, lakini kaka yake yuko pale, Sheikh Munir Said Khuzaima yule pale hakutajwa. Message imeingia hapa hatari. Lakini Sheikh Hariri mbwana wa Shamsu Dhuha, mudiri wa Shamsu Dhuha. Mwisho naomba nimtaje mtu mmoja, Mheshimiwa Shabani Omari Shekilindi, ni mbunge wa Lushoto, ametangaa kwa jina la Bosnia, naye tunaye kwenye hadhara hii. Naomba jamani niishie hapo. Wale wote ambao hatukuwataja basi watuchukulie udhuru tulionao. Mwenyekiti wa CCM wa mkoa, tafadhali naomba sasa usimame useme jambo katika hadhara hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Katibu mkuu kakaangu Sheikh Dhikri kaharibu mambo mwisho kabisa. Malikuwa anataka Sheikh Muniri pale kusema na khitamuhu miskun. Sasa miski ilishakuja, ilishamalizika, sasa kuja kuyatibanga tena. Lakini ndio tabu ya watu wakishapita kwenye siasa. Maana katibu mkuu huyo wa Tamta naye alikuwa katibu mkuu, alikuwa katibu wa CCM wakati wa siasa zake. Sasa akiona na siasa wenzake huwavuvumkwa kidogo. Tusiharibu mambo. Kama Ustadh Said Ali Hassan alivyozungumza, kina Suleiman wako wengi na Hudi Hudi kapita. Sasa ajabu kujanjiwa, sijui asema maneno gani tena. Basi kwa kuwa hii ni amri ambayo sina budi niifuate, lakini Mwalimu Zeni alizungumza kwamba wote waliopita pita hapa ushekhe wao waacha huko, na mimi enzi zangu nilipita pita pia hapa. Mwalimu Bakari Sheikh ajua Sasa katibu mkuu asema Sheikh Rajabu njoo bwana. Mimi kwanza si shekhe, mimi hapa nimekuja kuwa mwenyekiti tu wa CCM hapa. Lakini kwa niaba ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, mkoa wa Tanga, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambayo kwetu sisi wana CCM ndiye mwenyekiti wa chama chetu taifa, tuwashukuru sana ndugu zetu wa Shamsia kwa upendo mkubwa walionao juu ya Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu. Maana leo mchana baada ya Ijumaa palifanyika dua kubwa maalumu ya kumwombea Mheshimiwa Rais ili Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwenye kuiongoza nchi yetu ili amani na salama katika nchi yetu endelee kupatikana. Lakini pia taasisi zetu hizi za kidini katika mkoa wetu wa Tanga zinaisaidia sana serikali yetu. Kwa hiyo sisi chama chenye serikali, chama chenye dola, tunapoona mambo yanaenda vizuri tunafarijika, na tunapoona mambo yanaenda vibaya si furaha kwetu. Kwa hiyo taasisi hizi za kidini huisaidia serikali katika nchi yetu kwa mambo kuenda vizuri, kwa sababu tunaposema watu wasile riba, watu wasizini, watu wasifanye maasi haya na haya na haya na haya, huwezi kuwapata hao raia watakoweza kuyatii hayo maelekezo hayo kama hawamjui Mola wao. Kwa hiyo taasisi hizi huisaidia serikali kwa njia hiyo. Watu husomeshwa kumjua Mola wao. Kwa hiyo mtu akisoma anajua kabisa kula riba hakufai, zinaa haifai, ulevi haufai, na ndivyo vitu ambavyo serikali hupiga kelele sana. Kwa sisi kama chama tunafarijika sana na kushukuru sana taasisi zetu hizi za kidini katika mkoa wetu wa Tanga kwa sababu zinaisaidia serikali yetu katika nchi nzima. Tumeona hapa watoto waliosimama wametoka maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo hawa baadaye wanakuja kuwa ni viongozi wazuri, raia wazuri katika nchi yetu. Tumesikia kubwa walilosimama hapa wakalizungumza, ambalo serikali inapiga kelele na kuwaomba Watanzania wote tuungane juu ya vita hii. Na Hudi Hudi hapa akasema kwa nguvu kubwa juu ya kupiga vita swala hili, lazima tuungane sote kwa pamoja kuisaidia serikali yetu. Lakini si kuisaidia serikali tu, twajisaidia sisi wenyewe pia. Leo mimi na wewe utakapoona nyumbani kwako balaa hili limekuingilia, ni huzuni kubwa utakokuwa nayo. Kwa serikali inatuelekeza mambo mazuri, lazima sisi tuweze kuitii serikali yetu, kuisaidia. Tumesikia katika mafunzo ya vijana hapa kwamba wale wafanya liwati wale tukiwapata tumwomba uktul faila wal maf'ul. Mimi nilikuwa najua hii fa'il na maf'ul kwenye nahwu peke yake.
Na kwenye sarfa eh? Sasa kumbe kwenye liwati pia. Na naibu faili ni nani sasa hapo? Ndio huyo Amradi, sio? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu wa wala, amma ba'd. Watukufu wa Islamu, tuko katika mwisho wa shughuli yetu, shughuli iliyoanza tangu tarehe 27 mpaka leo. Tunao wenzetu, wageni wetu waliokuja hapa tarehe 26 na tuko nao mpaka leo. Kazi kubwa walioifanya, hatuna budi kuwashukuru na kuwaombea Mungu, kama tulivyo na wajibu wa kuwashukuru wale waliokuja leo na waliokuja jana. Kwa hiyo ndugu zetu, tuwashukuru juu ya wema wenu huu mliotutendea, lakini shughuli hizi zina changamoto nyingi. Kwa hiyo tunagundua baadhi ya mapungufu ambayo yanajitokeza wakati tukifanya shughuli zetu hizi. Mapungufu mengine yanatokea nje ya uweza wetu, lakini lazima tuombe msamaha kwa wenzetu kwa yote mapungufu ambayo yamejitokeza, kwa kwamba mengine si haja ya kuyafanya yawepo, yanajitokeza nje ya uweza wetu. Kwa hiyo mtusamehe kwa yale yote ambayo yanajitokeza miongoni mwa mapungufu. Hatuna nia ya kuwaomba mhudhurie na mkahudhurie halafu tukawafanyia jambo ambalo halipendezi. Kwa hiyo lolote lile ambalo limejitokeza, tunawaomba mtusamehe na tuwaombe. Baada ya mudiri akiomba Mungu, basi nishiriki katika kuomba Mwenyezi Mungu akiwarudisha warudishe salama, mfike salama, mkakute familia ziko salama, mwende hali ya kuwa mna hali za usalama, ili Mwenyezi Mungu inshallah aturudishe tena mwakani akitaka hapa hali ya kuwa tuna moyo mmoja wa kufanya mambo yetu. Kwa hayo machache, nimpe mwalimu mfawidhi spika hii ili atuongoze juu ya ule mtiririko wa kwamba kutakuwa kuna ikhlasi za kumfanyia shekhe dua ya mzee wetu Abdi Zakaria. Humo humo mtakuwa na dua ya wenzetu wote ambao kuna wajibu wa kuombea dua. Kwa hiyo mwalimu mfawidhi, alaikum.